Kwa hiyo nikukaribishe mpendwa kwa ajili ya neno la Bwana. Basi ulipofunika macho yako tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru, tunasema asante wewe uliokuwa pamoja nasi tokea asubuhi, tazama sasa ni jioni. Mungu, tunakuja mbele zako, tunatamani Baba uzungumze nasi, tuone utukufu wako na nguvu zako. Tazama tumekuimbia Bwana tukisema wewe uliye mnyunyizi wetu, tunakupenda. Wewe ulitupenda tokea mwanzo, lakini Baba nasi tazama tunakuja mbele zako, hatujaona e Bwana vile ambavyo tulivyo navyo vina maana sana kuliko wewe. Tumeamua kuja mbele zako kwa ajili ya kutafuta uso wako. Nami e Bwana ninakuomba ukatuhudumie jioni ya leo. Watumishi wako wote hawa walioko mbele zako Bwana wakutane na nguvu zako, wakutane na uwezo wako. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Ukajidhihirishe e Bwana kwa ishara na maajabu na miujiza, neno lako likapate kudhihirika, nguvu za shetani zisipate kibali tena ndani mwetu. Ninakataa kila roho chafu ambazo zimeinuka na kukamata akili zetu na fikra zetu. Tunaomba e Bwana nguvu zako zikawe pamoja nasi, neno lako e Bwana likapate kutuponya na kututoa katika mikono ya shetani. Nguvu zako na uwezo wako vikadhihirike katika ibada hii. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, wote tuseme amen. Neno ambalo tumepewa la wiki hii, kichwa chetu cha somo kinasema uvue utu wa kale unaozuia kusudi la uwepo wako. Uvue utu wa kale unaozuia kusudi la uwepo wako. Na asubuhi nimesema kwamba kila mtu aliyeko hapa duniani yupo kwa kusudi la Mungu. Kila mmoja amebeba kusudi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko duniani kwa hasara. Kila mmoja amebeba kusudi la Mungu. Na kile kitabu kinachotutangulia katika somo letu ni kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17, na Biblia inasema, Wakorintho wa pili mstari ule wa 5, sura ile ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 9 hadi ule wa 10. Wakolosai 3:9 hadi mstari ule wa 10, Biblia inasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya, mkivaa utu upya unaofanywa upya, mtu unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza habari ya kuvua utu ule wa kale na kuvaa utu upya. Kwa hiyo maneno haya na mistari hii inatupeleka katika somo letu hili ili tukapate kuona ni kwa namna gani tunaweza tukauvua utu wa kale ambao kwa kweli umekuwa ukizuia kusudi la uwepo wetu. Na lengo la somo ni Mungu kukusaidia kubadilisha utambulisho wako uliotengenezwa na mfumo wako wa kufikiri. Mungu kukusaidia kubadilisha utambulisho wako uliotengenezwa na mfumo wako wa kufikiri.
Sitaweza kurudi nyuma sana kama vile ambavyo nimeeleza asubuhi. Unaweza ukaingia kwenye YouTube ukafuatilia na utapata kila ambacho nimekizungumza. Lakini hapa nizungumze tu mambo machache alafu niendelee na lile neno ambalo nimeliandaa siku ya leo jioni. Nataka nikwambie kuwa kila kitu unachokiona, kila kitu ulichonacho, kila kitu unachotumia kimetokana na wazo la mtu, kimetokana na fikra za mtu. Hakuna kitu chochote ambacho unakitumia, hakuna kitu chochote ambacho unakimiliki ambacho hakijatokana na wazo la mtu. Kuna mtu aliwaza kwanza, alafu akatokeza kile unachokitumia, kile ulichonacho. Asubuhi nimeweka picha moja hapa, ninaomba tuone. Niweke msingi alafu nielekee tena kile ambacho nataka tuzungumze leo jioni. Nataka tuone hapa kwamba kila kitu ambacho unakitumia, tazama, tuanze ile ya watoto, wale watoto kwanza. Hebu jaribu kutazama hapo. Unachokiona pale ilianza ikiwa fikra ya mtu. Tazama, mzazi hapo anamwelekeza mtoto wake namna ambavyo ataenda shule, amemtengenezea mazingira ya kwenda shuleni ili asiweze kunyeshewa na mvua. Lakini ni mawazo kwanza yametengenezeka ndani mwake. Ameona kitu ambacho kinaweza kuwa msaada ni kutafuta lile jani la mgomba ili mtoto wake aweze kwenda shule. Lakini tunaona mwingine amewaza kutokana na ile wazo la kwanza. Mwingine amewaza akaona, je, nikibadilisha hili jani la mgomba nikatengeneza kitu kingine ambacho kinaweza kikatunzika, kikahifadhiwa. Ametengeneza mwavuli pale juu. Ni wazo la mtu. Lakini baadaye mwingine yamkini aliwaza akaona bado kama mtu anatumia mwavuli bado anaweza akaloa, mvua inaweza ikamfikia. Huyu mwingine akawaza akatengeneza kitu cha pili, akatengeneza raincoat. Kwa huyu mmoja amewaza cha kwanza, huyu mwingine amewaza kitu cha pili, lakini mwingine akaona bado haitoshi. Anapotembea inawezekana akapata magonjwa, inawezekana akapata vitu vingine ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yake. Akaamua kutengeneza, akawa na wazo la kutengeneza viatu vitakavyo support kupita kwenye maji. Kwa unachokiona ni wazo la mtu, ni kufikiri kwa mtu kwanza. Ile picha ya pili. Okay. Tukaona kwamba mwanzoni wazazi wetu walifikiri, mtu alifikiri akatengeneza baiskeli na watu wakanunua, na huyu anaendesha baiskeli na inamsaidia. Lakini tazama, mvua inaponyesha anapata shida. Lakini nalo lilianza likiwa wazo la mtu, na huyu mwingine unaona anaendesha pikipiki. Wote wanaenda safari moja, lakini wana namna tofauti, wanawaza tofauti. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, chochote, kila kitu unachokitumia, ulichonacho ni wazo la mtu. Simu ulionayo ni wazo la mtu. Nguo ulizovaa ni wazo la mtu. Kwa hiyo na mimi nataka nikwambie, ndani mwako, ndani ya akili zako kuna mawazo ambayo Bwana ameweka ndani mwako. Kuna vitu Mungu ameviweka ndani mwako ambavyo ulimwengu haujawahi kuona, macho hayajawahi kuona. Nami nakutangazia jioni ya leo, Bwana akusaidie, hakufungue akili zako ili ufanye vitu ambavyo havijawahi kuonekana, ili ufanye vitu ambavyo vimekaa kwenye fikra zako. Wale wengine wanaposema hili jambo haliwezekani, Bwana akupe uwezo na akupe nguvu za kukusaidia kutoka kwenye hii hatua. Wengine wanaposema haliwezekani, we mwambie katika Bwana kila jambo linawezekana. Kama vile alivyoambiwa kwamba Sara aliambiwa utabeba mimba, akasema jambo hili litakuwaje? Bwana akasema katika jina langu, katika mimi hakuna jambo linaloshindikana. Nami natamani Tangazie jioni ya leo kwamba ndani mwako Bwana ameweka wazo, Bwana ametengeneza jambo. Akili zako zimebeba kitu cha tofauti. Kama ungenielewa ungempigia Yesu makofi, maana ndani mwako kuna jambo, kuna kitu ambacho Bwana amekiweka ndani mwako. Bwana amefanya jambo ndani mwako. Akili zako zimebeba kitu cha tofauti. Akili zako zimebeba wazo la tofauti. Kila unachokiona imetokana na wazo au fikra za mtu. Jioni ya leo natamani tuzungumze mambo machache hapa. Nimeandika nikasema, kama kuna utu wa kale na utu upya, basi kuna kiumbe cha zamani na kiumbe kipya. Kama kuna utu upya na utu wa zamani, basi kuna kiumbe cha zamani na kiumbe kipya, ambao tumeona kwenye vile vitabu ambavyo tumevisoma pale, kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na 17 na ile Wakolosai 3 mstari ule wa 9 hadi wa 10. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa kuna jambo linatokea, hata imekuwa. Kwa na wewe kuna jambo ambalo linaweza likatokea sasa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Mungu kukusaidia kubadilisha ule utu wako wa zamani, kuibadilisha ile dharau ambayo watu walikuwa wakikudharau, kubadilisha yale masimango ambayo watu walikuwa wakikusimanga, kubadilisha mtazamo wako, kubadilisha fikra zako, kukuondoa katika hali ya umaskini, kukuondoa katika hali ya utasa. Maana anasema mtu akiwa, basi imekuwa, mtu akiwa, hata imekuwa, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kuna viumbe vipya hapa wanaweza wakanipungia mkono. Viumbe vipya, viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ombi langu kwa Mungu, Mungu akusaidie uwe kiumbe kipya. Usiwe tena kiumbe cha zamani. Mawazo yako yawe mapya. Fikra zako ziwe mpya kabisa. Kila unachokifanya kibadilishwe kiwe kitu kipya. Tunaposema utu wa kale tunamaanisha nini? Tunapoongelea habari ya utu wa kale ni zaidi ya kutenda dhambi. Utu wa kale ni zaidi ya kutenda dhambi. Kwa tunaposema utu wa kale usifikiri tu dhambi tu. No, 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 no. Ila ni mfumo wa zamani wa maisha na kufikiri unaotawaliwa na dhambi. Hivyo ni sawa sawa na kusema kiumbe cha zamani. Kwa mtu anayeishi kwenye mfumo wa zamani, mtu anayeishi kwenye mawazo na fikra za zamani, ni sawa sawa na tunapomuita kwamba wewe ni kiumbe cha zamani, ni sawa tu. Hebu jaribu kuwaza namna unavyowaza, namna unavyofikiri. Unafikiri sasa au unafikiri zamani? Maisha unayoyaishi yamebeba ushuhuda kiasi gani? Wewe ni yule wa 2025? Wewe ni yule wa 2024? Wewe ni yule wa 2020?
Kama ni yule basi unaishi kwa hasara sana. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninapojaribu kuendelea kuweka msingi, natamani tuone picha fulani hapa ya nafsi, moyo, roho, mwili, vyote viko pale. Kwa sababu tunasema mtu ni roho anayo nafsi, anaishi ndani ya mwili. Mtu ni roho anayo nafsi, anaishi ndani ya mwili. Kwenye kielezo hiki tunaona nafsi inatekeleza maisha ya ndani. Unaweza kupiga picha. Nafsi inatekeleza maisha ya mtu ya ndani. Lakini kwenye nafsi kuna vipengele. Kuna akili, kuna hisia, kuna mapenzi au nia. Kufikiri kwenye akili kuna vipengele vyake tena. Kwenye akili kuna kufikiri, kuna uelewa, kuna kumbukumbu, kukumbuka. Na kwenye hisia na kwenye nia pia. Kama unakumbuka vizuri, nafikiri mwalimu aliyetoka alifundisha habari ya nia. Mimi nataka nidili na habari ya akili. Kwenye akili zako ndipo kuna kufikiri. Asubuhi nimesema mtu anayetumia akili bila kutumia roho ana matatizo yake, na mtu anayetumia roho bila kutumia akili ana matatizo yake. Kwa lazima hivi vitu vyote vifanye kazi kwa pamoja. Lakini tunataka tuzungumze sana habari ya akili, ambayo kwenye akili zetu, akili yetu ndio imebeba kesho yetu. Namna mtu anavyofikiri ndivyo alivyo. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7a, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kwenye nafsi tumeona hivyo vipengele. Twende kielezo kile cha pili. Hapa nimejaribu kuonesha ni nafsi ile ile, na nimejaribu kuongeza kitu kingine pale, utambulisho. Pale tumeona mambo matatu, lakini hapa anasema utambulisho au identity. Kwa kwenye nafsi ndipo kuna utambulisho wa mtu, ndipo kumebeba utambulisho wa mtu. Tunapokuona tunakuonaje? Tunapokuangalia tunakuangalia tunaona nini? Kwa sababu tumeambiwa maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo namna nia yako inavyofanya kazi, akili zako na hisia zako zinatutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Tutajua wewe ni mtu ambaye una hasira sana, ni mtu mwenye furaha, ni mtu mwenye hofu, au ni mtu mwenye upendo katika kipengele kile cha hisia. Kwenye akili, mtu unayefikiri, una mantiki, mawazo yako yakoje, una kumbukumbu au unajifanyia tathmini katika mambo yako, maamuzi yako yakoje, uchaguzi, nia na utayari wako. Lakini nimeongeza kile kitu kwamba hayo yote matatu ndiyo yanayotengeneza utambulisho wa mtu. Kwa hiyo watu kuna namna wanavyokuona kwenye maisha yako yanatokana na hayo mambo matatu. Kwa hiyo ukijua namna ya kucontrol akili zako, nia yako na hisia zako, utakuwa mtu mzuri. Na ile neno linalosema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, itakuwa kielezo kile cha tatu. Tuone namna ambavyo hivi vipengele vinavyofanya kazi. Tunaona namna ambavyo akili, hisia, nia, mapenzi, maamuzi na Vitendo. Akili kwanza, unapokea taarifa au tukio kwanza, alafu akili inapokea taarifa au tukio fulani, alafu inaanza kuchambua taarifa, baadaye inasukuma kwenye hisia. Ikisukuma kwenye hisia, inapeleka tena kwenye nia, inachagua mwelekeo, nifanye nini? Alafu baadaye inasukuma kwenye maamuzi, unachukua hatua na kuamua. Lakini baadaye unaenda kwenye kutekeleza, mwili unatekeleza vitendo. Kwa hizo hatua 1, 2, 3, 4 ndizo zinazotutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Hakuna kitu unachokifanya hivi hivi tu, hapana. Kinaanza na mchakato, taratibu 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 taratibu, baadaye tunaona matokeo. Kwa hiyo tunaona hapa matendo huleta matokeo ambayo urudi kuathiri akili, hisia na mapenzi. Kwa yale matukio unayoyafanya, yale matendo ndio yanarudi tena kuathiri akili zako, kuathiri hisia zako na mapenzi yako. Kwa hiyo tukio nimeweka pale chini, unaweza kuona tukio linatokea, akili inatathmini, hisia zinajibu, mapenzi yanachagua, alafu maamuzi yanafanyika, mwili hutenda na matokeo urudi kuathiri nafsi. Ile picha, kielezo cha mwisho, alafu tuendelee sasa. Kwenye akili kuna hivyo vipengele vyote, lakini mimi nitazungumzia kile kipengele kimoja tu cha kufikiri. Kwa unaweza ukachukua picha, alafu baadaye utaenda kutafakari, utaendelea kujifunza taratibu, lakini mimi nitazungumzia kwenye habari ya akili. Lakini akili ni pana, ina vitu vingi sana, lakini mimi nataka nizungumze kwenye ule upande wa akili. Nataka nikukumbushe mambo yafuatayo kutokana na vile vielezo vyote nilivyokuonesha hapa. Nataka nikukumbushe mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kinachoingia akilini huathiri unavyoamini. Kinachoingia akilini kinaathiri namna unavyoamini. Taarifa unayoipokea inaweza ikaifanya imani yako iwe imara au urudi nyuma. Inategemea unapokea taarifa gani. Inategemea kabisa. Angalia, unaweza ukaamka asubuhi ukaenda kazini, alafu ukakutana na rafiki yako anakwambia tafadhali naomba tuzungumze kidogo. Akaanza kukuambia mambo yaliyotukia nyumbani kwake na mambo ambayo yana uchungu ndani mwake. Ukimsikiliza na wewe roho yako inabeba uchungu. Unajikuta unaanza kuwa na uchungu, lakini nyumbani umetoka ukiwa na furaha, lakini kwa sababu ya ujumbe, kwa sababu ya taarifa uliyoipokea, inabadilisha hata wewe wa ndani unakuwa mzito. Na mtu anakuuliza umekuwaje? Nimesikia habari za mtu fulani, sina amani tena. Kwa hiyo unachokisikia, kinachoingia akilini mwako kina uwezo mkubwa wa kuathiri imani yako. Jambo la pili, unachoamini huathiri maamuzi yako. Kile unachokiamini mara nyingi kinaathiri sana maamuzi yako. Unaweza ukamwambia mtu tufanye 1 2 3, hata kwambia hili jambo haliwezekani. Haliwezekani. Kwa nini? Kuna namna anavyoamini. Kwa hawezi kubadilisha msimamo wake na maamuzi yake. Kwa hiyo namna vile ambavyo Unaamini inaathiri sana maamuzi yako. Jambo la tatu, maamuzi huunda tabia. Maamuzi yanaunda tabia. Tabia ulio nayo inatokana na maamuzi yako ya kila wakati. Wewe ni mtu ambaye haushauriwi kabisa. Wewe ni mkorofi. Inatokana nini? Kwa sababu ya maamuzi. Kuna watu hata akikosea kwenye kwaya, hata akikosea akichelewa, inabidi muache. Mkimsema ni kasheshe. Ndio, anaimba vizuri, ana sauti nzuri, amekosea, step zimeshindikana. Ukimwambia mpendwa, hatufanyi hivi, tunaenda hivi, anachukia. Kwa hiyo unakuta mpaka kwenye kwaya wanamjua kama ni fulani, muache. Haleluya, tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wanamjua kwamba huyu muache, mwalimu achana naye. Hata kama ana jambo fulani watamuita pembeni wazungumze naye. Watakapozungumza kwenye kundi siku hiyo, hata tathmini ya kundi haiwezekani, mambo yanakuwa magumu. Wanakujua. Angalia watoto wako nyumbani, wanakuona wewe ni kama nani. Wanapokuangalia wewe baba, watoto wako wanasema wewe ni nani? Tukikuweka wewe baba pale, alafu tukatafuta na wanyama fulani tukaweka pale simba si na nini na nini, watasema wewe baba ni nani? Wa baba, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wenu nyumbani wanakuona wewe baba, wanakufananisha na mnyama gani? Tukimweka hapo kondoo, mbuzi, simba, chui na nini, watoto wako wanasemaje? Mama, unapokuwa nyumbani watoto wako wanakuona kama nani? Kuna watoto wanasema hili jambo lililofanyika usilogwe ukamwambia mama yako, kitawaka. Wanakujua. Mtoto anapokuwa na changamoto hawezi kukukimbilia wewe, ana mtu wa kumkimbilia, kama ni baba au ni mama. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ulivyojitengenezea maisha yako, kwa sababu ya tabia imetengeneza maisha. Watoto wanakuwa na hofu ya kuzungumza na wazazi wao. Kwa sababu gani? Tabia ya wazazi wao. Wewe ni mume, wewe ni mke. Angalia namna unavyoishi kwenye ndoa. Mume wako anakuona wewe mke wake ni mtu wa namna gani? Maamuzi yako yakoje? Wewe mwanaume, mke wako anakuonaje? Angekuwa anataja anakufananisha na mnyama, ungekuwa mnyama gani? Lakini mwanzoni mlikuwa mkiitana majina mazuri, sweetie, honey, my carpet, my everything, my panado, my chloroquine. Mnaitana majina mazuri kabisa. Lakini leo mambo yamebadilika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya tabia zako zimebadilisha maisha yako na zimebadilisha hata utambulisho wako. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, neema ya Bwana iwe tena juu yako. Hata kama shetani aligeuza fikra zako, lakini jioni ya leo Bwana akutane na wewe. Kama watoto wako wanakuona ni mtu wa ajabu, mwambie Bwana, jioni ya leo ninabadilisha mitazamo ya watoto wangu juu yangu, ninabadilisha mitazamo ya mume wangu juu yangu, ninabadilisha mtazamo wa mke wangu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuone mfano hapa. Kitabu kile cha Wakorintho sura ile ya Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa 3. Biblia inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu. Hebu tuseme, asije akawaharibu fikira zenu. Kanisa tuseme tena, asije akawaharibu fikira zenu. Afa anasema, Mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Cheki. Shetani anachokitafuta kwanza kwa mwanadamu ni fikra. Fikra. Asubuhi nimesema fikra ndo uwanja wa vita. Chochote unachokiona mtu anavyofanya, mtu anavyotenda, anavyoamua, inaanzia wapi? Kwenye fikra. Inaanzia wapi? Kwenye akili. Kwa akili ya mtu na fikra za mtu zikibadilishwa, zikigeuzwa, kunatokea madhara. Shetani asije akaharibu fikra zenu. Anasema lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa. Na pale nimekwambia maamuzi yako na maisha yako, tabia yako inategemea kile unachokipokea. Nyoka alimdanganya Hawa, alimwambia maneno akayapokea, baadaye fikra za Hawa zikabadilika. Hebu twende tuone kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Akili, fikra, mawazo na imani. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa kwenye hii mistari mitatu inaelezea akili ya Hawa, inaelezea fikra za Hawa na mawazo ya Hawa ambayo yalitengeneza imani yake juu ya Mungu. Lakini shetani au nyoka, Biblia inatuambia alikuwa mwelevu. Na asubuhi tumeona ile habari ya Amnoni na Tamari. Amnoni alikuwa na rafiki yake, anasema Biblia inatuambia rafiki yake alikuwa mwelevu. Na Biblia hapa inatuambia na nyoka alikuwa mwelevu. Kuna watu ambao uko nao kwenye maisha yako wana akili, lakini kuna ushauri wanaotoa sio sawa sawa. Shetani alikuwa mwelevu, alikuwa na akili, lakini tazama anachotaka kujenga kitu kingine ndani ya Hawa. Anamwambia ati Mungu amesema, na Hawa anamwambia kabisa Mungu alisema hivyo. Kwa imani yangu ni 1, 2, 3. Angalia jinsi unavyoamini. Sio kila taarifa unayoipokea inaweza kujenga imani yako. Kuna nyingine taarifa ukizipokea zinabomoa kabisa imani yako. Nyoka akaongea na Hawa, na Hawa akasikia. Lakini tumeona hivi vipengele katika hii mistari mitatu, Hawa alikuwa bado na msimamo. Mstari ule wa 4 na wa 5, Shetani analeta taarifa mpya na ushauri mwingine. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa. Hiyo ni taarifa mpya shetani analeta. Hiyo ni taarifa mpya anaambiwa Hawa. Lakini Mungu alimwambia mwanzoni, ukila mkila mtakufa hakika. Shetani anamwambia no, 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 hamtakufa hakika. Kuna watu ambao wamekupeleka, ulikuwa na imani kabisa kwenye biashara yako na mtumaini Mungu, lakini ukiwa kule nakwambia mpendwa, kwa namna hii hauwezi kufanikiwa, njoo nikupeleke kwa mganga, njoo nikupeleke kwa mtaalamu. Ukasema ni kweli? Anakwambia ndio, twende. Anakwambia tukienda utafanikiwa. Naona anza kujenga kitu kipya ndani mwako. Ndicho alichoambiwa Hawa, kwamba hakika hamtakufa. Na wewe ndivyo anavyokuambia, hakika utafanikiwa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Mkijua mema na mabaya. Akapokea taarifa mpya. Sasa tuone maamuzi yake. Alipopokea taarifa mpya alifanya maamuzi gani? Mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Amechukua maamuzi baada ya kupokea taarifa mpya. Mstari wa 7 hadi ule wa 8 tunaona matokeo yake. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wahuchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti wa bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu asiwaone. Mpendwa, inawezekana kuna mtu aliwahi kuleta ushauri kwako, lakini kuna namna ulivyokuwa unaamini mwanzoni, na baadaye akakupeleka ukaingia kwenye dhambi, ukarudi katika utu wa kale, baadaye unaanza kujificha. Na huyu Hawa na Adamu walipomkosea Bwana, walipopokea taarifa mpya, wakaamua kujishonea nguo, wakaamua kujificha ili Bwana asiwaone, wakapoteza ile fellowship iliyokuwepo. Mungu alikuwa anakuja kuwatembelea, lakini wakaanza kumkimbia Mungu asiwaone. Kwa kati ya vitu ambavyo tunahitaji kuchunga sana ni yale maneno tunayoyasikia, ni ule ushauri tunaoshauriwa. Lazima akili yako iwe na uwezo wa kufikiri kwamba hiki ninachoambiwa ni sahihi au sio sahihi. Ukichukua kila wazo litakupoteza mpendwa. Tuna watu wengi sana ni wazuri kwetu, lakini si kila ushauri wanaoleta kwako ni sawa. Hapana, lazima urudi mbele za Bwana kumuuliza, hiki nilichoambiwa ni cha kweli? Bwana, nikifanya hivi sitakukosea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo ninakuombea mpendwa, uwe na uwezo wa kuchambua unaposhauriwa jambo fulani, kuwa makini. Sasa hivi vijana wetu wanapata shida. Vijana wa kiume anaweza akaambiwa tunakupa hapa hela uwe mke, lakini ni mwanaume. Kwa akili yake ikitazama hela ikashindwa kufikiri namna alivyoumbwa kwa mfano wa Mungu na kile kitu Mungu alichokiweka ndani mwake, hatapoteza hata ile thamani aliyonayo. Tunafanya maamuzi gani kupitia marafiki zetu? Kwa hiyo kipimo cha kujua kwamba unaishi maisha au utu mpya au utu wa kale, au wewe ni kiumbe kipya au ni cha zamani, angalia jinsi unavyofikiri. Jambo la kwanza, jinsi unavyofikiri. Jambo la pili, unavyoamua. Jambo la tatu, unavyohisi. Jambo la nne, unavyotenda. Haya mambo manne yatakushuhudia kwamba wewe ni mtu unayeishi utu mpya au ule utu wa zamani. Haya mambo yanaweza kutengeneza mindset ya mtu. Na nikasema mindset ni nini?
Ni mfumo wa ndani wa imani, ni mfumo wa ndani wa imani, mitazamo, maadili, uzoefu unaongoza hisia, unaoongoza jinsi mtu anavyofikiri, anavyoamua, anavyohisi na anavyotenda. Kuna watu ambao ni fixed mindset na wengine ni growth mindset. Kuna watu ambao unamwambia jamani, na hili unaliweza, anakuambia hili jambo haliwezekani. Huyu anaishi fixed mindset. Lakini yule ambaye anaishi maisha ya growth mindset ni yule ambaye ana uwezo wa kupokea kitu kipya na kukitekeleza. Kwa tuna watu aina mbili tunaoishi nao duniani. Watu wanaoweza kupokea kitu kile kipya au ambao wanakuambia sisi tunafanyaga hivi, sisi kawaida yetu huwa ni hivi. Hayupo tayari kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku ya leo ubadilishe, mwambie Mungu akusaidie kubadilisha mawazo yako. Natamani tuone jambo hapa, namna gani ambavyo mtu anaweza akajitengenezea maisha yake kutokana na kufikiri kwake. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 31. Waebrania sura ya 11 mstari wa 31 anasema, kwa imani Rahabu yule kahaba, kwa imani Rahabu yule kahaba, yale matendo aliyokuwa anayatenda ndio yanatutambulisha kwamba huyu ni kahaba. Amekuwa na utambulisho mpya. Kwa nini? Kwa sababu ya fikra zake, kwa sababu ya tabia zake. Biblia inatuambia kwa imani yule kahaba. Alikuwa kahaba kwenye Agano la Kale. Inakuwaje mpaka Agano Jipya bado wanasema Rahabu yule kahaba? Ni kwa nini? Alijitengenezea huo mfumo. Wewe tukikuita jina lako tutasema fulani yule nani. Bahati mbaya hapa siwajui majina. Lakini tukikuita jina lako fulani, kama mwinjilisti hapa, mwinjilisti Oscar. Tunaposema mwinjilisti Oscar yule nani? Hebu mwambie mwenzako, mgeukie mwenzako. Alafu kama unamfahamu jina muulize, je, mwambie fulani yule nani jina lake sasa mtaje. Wewe yule nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile vitu ambavyo Rahabu alikuwa anavifanya vikafanya taifa likajua, Yeriko nzima ilikuwa inajua habari ya Rahabu, lakini sio Rahabu tu, yule kahaba, kwa sababu ya yale aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo unachokifanya kitakutambulisha, unavyofikiri kutakutambulisha hivyo hivyo. Kwa hiyo ninakuombea mpendwa, neema ya Bwana iwe juu yako, nguvu za Bwana ziwe juu yako. Ubadilishe mtazamo wako, ubadilishe mawazo yako, ubadilishe fikra zako, ubadilishe namna unavyoenenda, ugeuzwe upya, utengenezwe upya. Biblia inasema naam, mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nami jioni ya leo nakutangazia, haijalishi walikuonaje, lakini Rahabu yule kahaba hakuangamia na wale watu wa Yeriko, lakini kwa sababu alitambua fikra zake ziligeuzwa kwenye ukahaba ule ule, kwenye matendo yale yale, hakuangamia. Na wewe nakwambia, inawezekana utu wako wa zamani ni mtu mbaya sana, inawezekana matendo yako yalikuwa mabaya sana, lakini leo nakutangazia, Bwana akugeuze, Bwana akugeuze, neema ya Bwana ikugeuze, neema ya Bwana ikutengeneze tena.
Inawezekana watoto wako kwenye mtaa wako kuna namna wanavyojulikana, wanasema mtoto fulani. Mimi napataga shida, unaweza kumkuta mama anamtambulisha mtoto wake, anamwambia nina hapa, nina kivuruge changu hapa. Mtoto wako unamwita kivuruge. Wa mama wa kidigitali wa siku hizi. Mungu amekujalia, amekupa mtoto mzuri, mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Biblia inatuambia ameumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza, wonderfully and fearfully. Unamwita, alafu Biblia inatuambia akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Alafu nashangaa mtu anakuambia, ah, kivuruge wako yupo. Ndio yupo, amelala. Ha! Kivuruge. Mimi ukimwita mwanangu aisee, tunakula sahani moja. Tunakula sahani moja. Na ninataka nikwambie namna unavyomtamkia mwanao itakuwa. Itakuwa. Sasa kule kwetu mtoto akimkasirisha mama yake anaweza akamtukana kwa matusi ya wanyama. Anasema iwe mbwa, yani wewe mbwa. Akiona lile tusi halijakaa sawa, analiongezea uwezo, anasema iwe nkoria. Sasa enkoria ni wale mbwa ambao hawana nyumbani kwao, wao wanaishi tu mitaani, anazurura tu. Kwa anaona amemtukana tusi la kwanza ni kama bado limemfunika funika, anamuongezea, anasema iwe nkoria. Check. Unamwita akiwa mtoto mdogo. Tazama, baadaye atakapokuwa mtu mzima ataanza anakaa nyumbani, umemsomesha kwa shida, umehangaika naye, baadaye atakapopata pesa hatakumbuka nyumbani, hatabaki mitaani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwaka uliwahi kumtamkiwa iwe nkoria, yani wewe mbwa wa mitaani. Kwa utamsomesha kwa shida na unategemea baadaye utauza mashamba, utauza vitu vyako ili mtoto wako hawezi kukusaidia baadaye, lakini yale maneno uliyokuwa ukimtamkia anakuja kuyaishi baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani twende mbele za Bwana kuomba. Hebu tathmini mwenyewe binafsi. Fikiria namna unavyofikiri. Kuna watu wengine hapa wapo tu wamekaa, lakini anafikiri hapa, yaani kama mume wangu angekufa, sasa naona ananisumbua, yani mambo hayaendi, ananinyima uhuru, nikaishi na wanangu vizuri. Fikra nanyanyaswa. Kuna wazazi wanaolia, unakuta mtu yuko kwenye ndoa ni mwaka wa 4, mwaka wa 3 hana mtoto, mwaka wa 5 hana mtoto. Analia, anamwambia Mungu nisaidie unipe watoto. Lakini kuna mwingine analia, anamwambia Mungu kwa nini ulinipa watoto? Tuko tofauti. Sijui kichwani mwako una mawazo gani, sijui unafikiri nini, lakini natamani twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana atusaidie kwenye fikra zetu na kwenye mawazo yetu. Wengine leo wameambiwa maneno magumu na bosi wao, anaanza kufikiri kuacha kazi. Wengine hawatamani hata kurudi kwenye ndoa, anatamani kuachika. Lakini Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya. Tuwekee zile ajenda zile za asubuhi, tunaenda nazo hata leo jioni. Ajenda ya kwanza, tutaomba kuomba akili kama uwanja wa vita. Kuombea akili kama uwanja wa vita kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 18. Tunaomba, anasema ambao akili zao zimetiwa giza. Tunapoenda mbele za Bwana tunatamani kuliondoa lile giza lililomo ndani mwetu. Nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Kwa tunatamani tumwambie Bwana, tuondoe ujinga ulio moyoni mwetu, tuondoe giza lililomo ndani mwetu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Ajenda ya pili, fikra zako ziamue maisha mapya. Fikra zako ziamue maisha mapya. Kitabu kile cha Zaburi ya 94 mstari ule wa 8. Anasema, enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini, fikirini, enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Mstari ule wa 9. Yes, ni sawa. No, mstari wa 8. Mstari wa 8 huo mmoja. Asante. Mstari ule wa 8. Enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini. Enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Tunatamani tuende mbele za Bwana Mungu atusaidie akili zetu zirudi tena. Shetani ameiba akili zetu. Tumesikia taarifa mbaya zimetuondoa kwenye reli. Tunatamani tuende mbele za Bwana, tusimame. Tutaenda mbele za Bwana tukiomba rehema. Natamani uombe kama hujawahi kuomba. Achilia damu ya Yesu kwenye akili zako na fikira zako. Achilia damu ya Yesu Kristo kwenye akili za watoto wako, kwenye akili za mke wako, kwenye akili za mume wako. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu. Ongeza sauti yako. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Ninakuomba, ninakuomba unitazame upya, unitazame upya. Yesu, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba. Yamkini akili zangu hazijafanya kazi sawa sawa na namna ambavyo ulitamani nifanye kwenye nafasi yangu, kwenye eneo ulilonipa mimi kama baba, mimi kama mama, ninakuja mbele zako, ninakuomba e Bwana, ukomboe akili zangu, ukomboe akili zangu ambazo akili zimetiwa giza, zimetiwa giza, zimetiwa giza. Ninaondoa hilo giza lililomo ndani mwangu. Yamkini kuna uovu nilioutenda, yamkini kuna matendo niliyoyatenda, yamkini kuna taarifa nilizozipokea zikaniondoa, zikaniondoa kwenye uwepo wako, kama vile Adamu na Hawa walisikia taarifa za yule nyoka wakaondoka kwenye uwepo wako. E Bwana, ninakuita jioni ya leo, jioni ya leo. Nimejificha siku nyingi, dhambi imenitenga na wewe, lakini Bwana ninakuja mbele zako, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie. Bwana najitokeza, Bwana nimejitokeza, nimekuja madhabahuni pako, nimekuja kwako Bwana, ninaomba msaada. Sitakukimbia kama vile Adamu na Hawa walivyojificha. Bwana, nimeamua jioni ya leo kuja kwenye hekalu lako, kuja kwenye hekalu lako Bwana. Nimejisalimisha Bwana, nimekuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba. Omba, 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 ninaomba toba, ninaomba rehema. Omba kwa imani, omba kwa imani, mwambie, mwambie, unajua eneo ambalo ulikwama, nenda mbele za Bwana. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti, omba rehema, omba toba, omba rehema, rehema za Bwana, rehema za Bwana.
Baba, tunakuja mbele zako, watoto wako na waleta mbele zako. Baba uliye mwema, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema. Yesu turehemu, mwana wa Daudi. Yesu turehemu, mwana wa Daudi. Yesu turehemu. Tunatamani e Bwana, akili zetu zifunguke tena, zifunguke tena, zifunguke tena, zifunguke tena. Ule uzito na hilo giza lililoingia ndani mwetu baada ya kutenda dhambi, baada ya kukukosea e Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba damu yako, damu yako ipite, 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 ipite kwenye akili zetu. Damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako. Omba damu ya Yesu ipite kwenye akili zako. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu Kristo inapita, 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 inapita kama maji, kama mto, kama maji, kama mto, kama maji. Inasafisha ule ujinga, inasafisha ule ujinga uliomo ndani wako. Inawezekana watoto wako wameitwa wajinga, wameitwa wajinga, lakini mwambie Bwana, niko mbele zako, niko mbele zako, ninaomba msaada, ninaomba msaada, ninaomba msaada. Akili yako ni uwanja wa vita. Mwambie Bwana, pigana nami, pigana nami e Bwana, pigana na akili hii, pigana na akili hii, pigana na akili hii ambayo shetani amepandikiza kichwa kwake. Nenda mbele za Bwana. Sijaona watu wakiomba. Mwambie Bwana, mweleze, mwambie Bwana, mweleze. Ndio. Omba mpendwa, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Inawezekana umekwama kwenye hilo eneo, ungelikuwa umepiga hatua kwenye biashara yako, lakini biashara yako namna unavyofikiri umekwama hapo, umekwama hapo. Neema ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, kiwango chako kikaongezeke, fikra zako zikafanye kazi sawa sawa na uchumi wako ukaongezeke, ukaongezeke, ukaongezeke. Ninakuombea maongezeko, ninakuombea maongezeko, ninakuombea maongezeko. Ninakutangazia kwa neno la Bwana, ninakutangazia kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Biblia inasema, tazama, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Nami nakutangazia kama Bwana aishivyo kwenye madhabahu hii, mwezi wa saba, mwezi wa saba, akili yako ikafunguke, akili yako ikafunguke, akili na fikra zako zikafunguke. Hilo giza, hilo giza ndani ya fahamu zako, hilo giza ndani ya akili zako zikatoke. Naliondoa hilo giza ndani ya huyo binti, naliondoa hilo giza ndani ya huyo mama, naliondoa hilo giza. Ninatangaza, ninatangaza kwenye madhabahu ya Bwana, mwezi huu wa saba, mwezi huu wa saba, mwezi huu wa saba, hakutane na uwezo wako. Nyosha tena mikono yako juu. Sema, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwangu, utakuwa ni mwanzo wa miezi kwangu. Mwaka huu na mwezi huu, ndani ya mwaka huu na ndani ya mwezi huu ukutane na Bwana. Sema, nikutane na Bwana, nikutane na Bwana, ageuze, ageuze maisha yangu, ageuze utambulisho wangu. Mwambie Bwana, geuza, Bwana geuza utambulisho wangu, Bwana geuza kufikiri kwangu, Bwana geuza utambulisho wangu, Bwana tengeneza, fanya jambo jipya ndani ya maisha yangu, fanya jambo jipya ndani ya maisha yangu. Na imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Amekuwa kiumbe kipya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ukimwambia Bwana asante, maana nimekuwa kiumbe kipya. Ongeza tena makofi, mwazimishe tu Bwana, mwambie Bwana asante, nimekuwa kiumbe kipya. Wako wapi watu ambao wamekuwa viumbe vipya? Ningeona wanaongeza makofi na vigelegele. Ule utambulisho uliokuwa nao mwanzoni unafutika kwa damu ya Yesu. Pokea utambulisho mpya, pokea utambulisho mpya. Ninakutangazia ndugu yangu, oh, acha Bwana akutangaze, acha Bwana akutambulishe. Mwezi huu wa saba, mwezi huu wa saba ni mwezi wa utambulisho kwako, ni mwezi wa utambulisho kwako. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Asante Yesu kwa neema yako, asante Yesu kwa utukufu wako. Ninakutukuza Bwana kwa neno lako. Pigie tena makofi na vigelegele. Hayo makofi bado hayatoshi, unaweza ukaongeza tena na tena. Tukuze tu Bwana.